Hii sehemu tulikuwa unahakika nayo.
Ah, hii sehemu mimi nina uhakika nayo kwa sababu hii sehemu nimeachiwa urithi na babangu. Kama unavyoona hapo, nimechoma mkaa mara ya kwanza, hapo mara ya pili, hapo napo mara ya tatu. Kwa hiyo nilitaka niporomoshe mjengo, bonge la mjengo niporomoshe. Sasa mjengo bila mwenza nitaporomoshaje? Ushauri nitapewa na nani? Kwa kama unavyoona eneo mpaka kule kwenye ule miembe, kule juu kule, kwenda kote huko. Kwa nataka mporomoshe bonge la mjengo. Aliporomosha. Kwa hiyo wewe baby, yani usiwe na wasiwasi wala nini yani.
Sawa.
Yani kwa hofu nini ile ni amani. Yani amani kwa sababu mimi mali yangu nimeachiwa urithi.
Mzee, habari yako?
Mimi bwana, mshukuru Mungu niko vizuri.
Sawa. Vipi na wewe maendeleo?
Maendeleo yangu mimi yako vizuri sana.
Sawa. Unaonekana uko vizuri kwa sababu wewe huna mwanamke.
Unasema?
Kama ungelikuwa una mwanamke, wewe saizi ushapewa mimba.
Eh.
Ila kwa kuwa uko mwenyewe ni vigumu sana. Tena umshukuru Mungu kwenye hilo. Kwa sababu siku hizi bwana kuna hatari. Tena hatari kubwa. Yaani wanagawa mimba kama hawana akili nzuri. Mimi unavyoniona mwenzio yashanikuta. Mimi nishapewa mimba.
Bwana kwanza ushakula?
Kula.
Ushakunywa chai?
Ah, kila kitu tayari ila sema mimba, mimi nishapewa mimba. Vingine vyote yani wewe hata mimi wasiwasi wangu mimba tu kwa upande wako. Wewe mwenzangu vipi bwana? Ushapewa, ushakula?
Maana bwana mbona unanichanganya ujue. Kwa sababu gani? Kweli mimi nilikuwa na mke. Na nilibahatika kupata watoto wawili, lakini mtoto mmoja huyu kitanda kizai alamu. Ila huyu mmoja nina uhakika naye.
Unaona eh? Wewe unaonekana kweli uko vizuri kwa sababu mama mipango yangu.
Habari zenu jamani.
Safi. Mbona shida gani?
Unaona? Eh? Wale watu wale wanagawa mimba.
Hebu njoo kwanza huko. Wewe nisikilize. Wewe una matatizo gani?
Wale wanagawa mimba mzee. Wale watu sio watu wazuri. Yaani akikukaribia tu yule anakupa mimba.
Mimi sikukatali, inawezekana ikawa hivyo. Kutokana na jiografia ya kichwa chako jinsi ilivyo ninavyoiona hapa, inawezekana kweli wewe ukawa unaogopa mimba. Aidha pengine kweli ukawa umeshapewa mimba. Sasa na mimi nachokutahadharisha, usikubaliane nao. Weka hivyo hivyo. Wenzao wanaitwa baba, wanaitwa babu, wanaitwa nani? Weka hivyo hivyo. Ogopa kupewa mimba. Na wewe si kwa kuchukua mwanamke, sura yake itakuwa kama pempa ilotumika. Ukweli uko hivyo.
Ah, wewe mimi ni bahati.
Nakwambia siku utakayochukua mwanamke, huo uso wake itakuwa kama pempa ilotumika.
Mimi nasema hivi mimba sipewi.
Mimi ndo nakwambia. Yaani lazima mke utakayeoa atafanana hivyo tu, sura yake itakuwa kama pempasi iliyotumika.
Wewe utakuwa na watuma wewe. Nishakuona kabisa wewe utakuwa na watuma kwa sababu haiwezekani mimi wanakuja wananipa mimba alafu wewe unawatetea unasema utaoa mke mwenye sura kama pampas sijui. Wewe mzee wewe. Sio watu wazuri wale. Nengeneka na wewe wakupe mimba umbwa wewe.
Kuna mzima kweli humu? Humu kuna hitilafu ya kiufundi. Humu kuna shida humu.
We dada vipi? Mbona tunapamiana pamiana ovyo? Samahani dada. Mimi dada mingine membamba kweli, sijui vipi umevurugwa huko ulikotoka. Nisubiri hapo mjinga wewe.
Bwana. Bale saizi bwana.
Safi vipi?
Basi samahani.
Na samani.
Bwana mimi hapa mwenzako hapa mgeni wa eneo haya. Sasa kuna mtu kanielekeza, lakini sasa kila nikifuata yale maelekezo yake amenichanganya kichwa. Sawa bwana. Kuna mzee mmoja tu mzee Mogadishu. Si unafahamu?
Mogadishu.
Mzee anaitwa Mzee Mogadishu. Sasa kuna mtu kanipa salamu ya Mzee Mogadishu. Kuna dada mmoja hivi, yule mdada yule sura yake kwangu sio ngeni sana. Eh? Lakini hata hivyo najua yule kuna mzigo mmoja anapita kuwapa watu. Sasa huku kuna mtu anataka mimba. Sawa bana. Kwa mimi nimeagizwa niende, lakini sasa nifike kwa Mzee Mogadishu. Nimeelekezwa na sasa kila nikipita haya maeneo mimi sielewi hapa naona sioni ujue.
Choma njia hii moja kwa moja mbele tu.
Nifuate hii.
We choma hii mbele hapo ndo kwa mzee Mogadishu.
Kweli.
Babu kabisa ni. Oh, nielekeza huku kuna njia kumbe kuna maji. Mshenzi na nusu wewe siendi. Na safari yenyewe nimegairi kabisa, ya Mungu siendi.
Kaka, ndo wewe kweli? Kaka, mbona uongei?
Hivi wewe una undugu na mimi? Yaani ukijiangalia wewe una undugu na mimi? Hmm? Yaani wewe ukijiangalia unaweza kufanana na mimi labda?
Kwa nini sasa unasema hivyo? Wewe kakaangu.
Wewe naomba ukome uishie hapo hapo, umesikia wewe? Yaani mimi kwa baba yangu na kwa mama yangu niko mimi peke yangu. Ehe, wewe umetokea wapi? Eh? Wewe umetokea wapi? Mimi naitwa Salahange Mogadishu. Wewe nani?
Na mimi kitunguu Mogadishu.
Sio kweli. Yaani sio kweli hata kidogo. Wewe pale umelelewa tu. Wewe sio mwana, yaani wewe sio mama yako wala sio baba yako yule. Sasa leo umejichanganya, umeingia kwenye mfumo, na mimi pia nilikuwa na yangu toka muda. Leo tutaondoka wote.
Sitaki!
Leo tutaondoka.
Jamani, habari zenu?
Wewe twende, yaani leo umekanyaga nini? Wewe leo eneo.
Mimi kama nilivyokuambia, sasa sijui huko kwenu umeagaje, maana nayo akili zako ninazielewa jinsi ulivyo.
Nimesema naenda dukani.
Sasa ulivyofika umekaa kimya, mimi nakuelewaje sasa?
Ndio hivyo kama tulivyopanga.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda. Kwa hiyo poa.
Vipi? Kama fresh. Sikia vipi?
Poa.
Hapa ndo gengeni? Eh? Hapa ndo gengeni? Oa vipi, mbona sielewi hapa?
Sofi, unamfahamu huyu?
Mimi simjui.
Wewe
Wewe unanijua mimi?
nyumbani.
Wewe unanijua?
Nenda nyumbani. Oya wewe, sikiliza. Huyu sister yangu sawa?
Basi samahani kama nimefanya kosa.
Sio samahani. Unajua samahani hapa inasaidia nini?
Ndio maana nimetanguliza samahani.
Oya, siku nyingine nikikufuma nao huyo mtu nitakupiga mikofi sawa? Oya, nyumbani.
Basi poa, nimekuelewa.
Ongoza njia nyumbani.
Kaka, hata usiniogope, yale yalishapita, saizi tunaganga yajayo. Kwa hiyo usiniogope sana wala usihofie.
Kwa sababu mimi mama aliniambia ukinipiga mwenzio mimi piga vibao, mama akaniambia mimi na kaswende.
Usijali, Kwani umo umeficha nini?
Humu nilikuwa na nini? Nyumbani kulikuwa kuna mapanya, sasa nikamleta paka. Sasa upaka kawa la wote, hata sijui anayenisaidia kula chakula changu kingine ni nani kule. Kwa hiyo ndo naenda kumtupa huko, ndo maana nimemficha huko. Nimeenda kumtupa huko.
Oh.
Habari za saa hizi
Sawa.
ni nyinyi? Hey.
Kumekucha.
Wewe, kwa nini mna matatizo gani? Mbona mnashindwa kunielewa kila ninachokuwa nawaambia na wasii, mnashindwa kunielewa? Wewe, hii tabia kwanza utaacha lini? Wewe unaelekea wewe motoni mwenyeji sana wewe. Maana unakuona tunavyowagawia gawia watu vitu vya ajabu ajabu. Wewe, hii sio mara ya kwanza nakwambia. Sasa kwa huyu mimi namjua vizuri. Tena hapa unaona hivyo alivyokaa hivyo, namkumbuka kabisa. Unaona eh? Yaani hizi dalili za kukupa mimba. Ila wewe hujui. Huyo unaona? Unaona eh? Yaani hapo dalili ndo zinazidi, unaona eh? Tayari wewe unapewa mimba sasa hivi. Niulize mwenzio yashanikuta mimi nishapewa mimba. Sio unaona eh? Yaani ukiona hivi tayari, unaona eh? Ondoka. Wewe hata ukimuona ana harufu zote kabisa za mimba, ana harufu yani ya mimba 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 mimba. Anataka kukupa mimba na unakubali. Yaani umekaa unakubali tu kirahisi rahisi tu kirahisi rahisi tu unakubali kupewa mimba. Toka hapa utakuja kupata mimba haraka haraka bwana. Kimbia, mimi mwenzio nishapewa mimba niulize. Nenda haraka. Ondoka, mimba itakufuata bwege wewe. Wewe. Mchezo wa kuwapa watu mimba zisizokuwa na sababu, mchezo sio mzuri. Nishakuonya mara nyingi. Usiwape watu hivi vitu. Hiyo tabia sio nzuri. Utakuja kuangamia na moto wa jehanamu. Yaani wewe umetoka kwenu ulikotoka huko umekuja hapa kazi yako unagawa mimba, tunagawa mimba. Hii tabia utaacha lini? Tena hapo ndo yani unathibitisha.
Halo. Niambie. Ah, kuna mpangaji wangu namdai kodi rafiki yangu, wewe acha tu yani. Ngoja kwanza nitakupigia kwanza kidogo, kuna najisikia vipi. Ah, mjumbe, afadhali nilivyokuona.
Vipi?
Ah, yani nilikuwa ninakutafuta kama ule mwenye ugonjwa wa upalanta yule, manake mwenye ugonjwa wa upalanta unkute nakuta kama hapa. Manake mpaka sasa hivi nimechanganyikiwa. Pale nyumbani kwangu kuna msichana mzuri sana nimempangisha, lakini huu ni mwezi wa 6 hajanipa hata 100. Kila ninapomtafuta nakuta kufuli funguo. Yaani simuelewi yule msichana ana nia gani. Mzuri ananichanganya, kodi yangu anilipi. Yaani hata sielewi nifanye fanyeje ilikuwaje.
Jambo dogo sana. Sasa nielewe kitu kimoja. Haya, ungekosa kunikuta hapa njiani, ungeshtakia wapi makosa yako?
Ningekukuta hata peponi.
Swali zuri, neno jepesi sana. Uje nyumbani. Sio unanikuta njiani ndio kuja kunipa mimi malalamiko yako. Hapa mimi nahukumu nini hapa? Njoo nyumbani, lete malalamiko yako, lete mashtaka yako, weka swala lako mezani kwangu. Mimi kwangu haina shida.
Kwani wewe mjumbe ulipita pitaje? Maana yake mimi ninavyojua mjumbe popote unapomkuta kama mashtaka yako unamwambia. Sasa leo unaniambia nije nyumbani,